You're welcome, my brother.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpoki Babarao. Kwa kweli siku ya leo nimefurahi sana. Nilikuwa ninapita hapa ninaelekea hivi pale wapi hapa kwa Makonda, nikaona magari mengi yamepaki hapa. Nikawa ninajiuliza uliza kwa wasaidizi wangu, hapa kuna nini leo? Wakaniambia bwana Mpoki leo amekiwasha. Nikamwambia Mpoki huyo huyo mwenye ndevu nyingi? Wakaniambia huyo huyo. Kwa kweli mmefurika sana, hongereni sana. Nikaona na mimi sasa nipitie hapa nije niwasalimu ndugu zangu wana Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Hebu muwapigie makofi hawa akina dada weupe weupe hawa. Lakini pia ninaomba makofi kwa ajili ya hawa weusi kwa sababu wana hisa za kuishi Afrika. Weusi safi. Lakini pia nimefurahi sana kumuona Kajala. Na ukija kwetu kule Usukumani, hawa weupe weupe hawa huwa tunafurahi sana. Kwa hiyo na mimi naamini hata mimi mwenyewe nitachelewa chelewa kidogo kurudi kule Dodoma. Ndugu zangu, awali ya yote ninawapongeza sana ndugu zangu mliohudhuria katika event hii. Kwa kweli nyinyi ni watu muhimu sana. Kesho nina mkutano pale wa TASAF, lakini nikaona nije tupeane moyo na nyinyi ndugu zangu. Najua kuna wengine hapa leo hajawekwa hata status. Jamani, ninasema uongo ndugu zangu? Sijui hawajasajili WhatsApp zao kwa alama za vidole, lakini najua ni utaratibu tu. Dar es Salaam oye! Kwa kweli mimi leo nimefurahi. Mpoki ni kijana wangu tangu yupo kule walikuwa wanaita mambo hayo, wakaja hapa The Comedy, na kuna kipindi wa chao fulani hivi wanaita enzi za mwalimu, nilikuwa nikikifuatilia fuatilia sana. Kwa hiyo walivyoniambia leo ameandaa hili tukio muhimu, nikaona nije niungane na nyinyi Watanzania wenzangu ambao mmefika hapa, na nikiri kweli mmependeza sana, hongereni sana. Lakini pia karibuni Ikulu tunywe chai. Ndugu zangu, nimepita hapa kwa ajili ya kuwasalimu. Mungu awabariki sana, ninawatakia sikukuu njema. Na nyinyi ambayo hamna wachumba, basi tuliombee taifa. Asante sana.
Makofi ya kutosha kwa Baraka Magufuli. Sema mzee angetuongezea muda ingekuwa.